Kutoka kaunti namba 43 hiyo, sasa tuelekee kaunti nambari 3 ambapo asilimia 82 ya miamba ya matumbawe huko pwani ya Kenya imeharibiwa. Mabadiliko ya tabia nchi na uvuvi kupita kiasi zinazidi kuhatarisha uhai wa matumbawe na viumbe vya baharini. Jamii zinazoishi katika eneo la Kuruwitu huko Kilifi zimechukua hatua ya kuhifadhi matumbawe na viumbe vya baharini mwaka mmoja baada ya Mfalme Charles wa tatu kutembelea hifadhi hiyo.
Novemba mwaka 2023, Mfalme Charles wa tatu alitembelea hifadhi ya Kuruwitu
Taratibu.
na kuwasaidia kurejesha matumbawe na kuweka mwamba wa matumbawe haya. Sehemu hii sasa imejipatia jina jipya na ni kivutio kikubwa kwa watalii wa humu nchini na wale wa kimataifa.
Ujaji wake umeleta impact ya kupata wageni zaidi, kwa sababu walipata ripoti kwamba mfalme mwenyewe alifika Kuruwitu na kupanda matumbawe. Kwa hivyo wageni hufika kuangalia na kuona yale matumbawe mfalme aliyopanda. Hii ni mojawapo, na pia ametupatia nguvu vile vile ya kuzidi kuelezea kwamba utunzaji wa mazingira ni muhimu, hasa kwa upanzi wa matumbawe.
Wakati wa ziara hiyo, Mfalme Charles wa tatu alizungumza na wazee pamoja na kundi la Oceans Alive Coral linalohifadhi mazingira ya baharini Kuruwitu. Mazungumzo ya mfalme yalihusu umuhimu wa kuhifadhi matumbawe na viumbe vya bahari na jinsi ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Mwaka mmoja baadaye, matumbawe hayo yameimarika na aina mpya za samaki na viumbe vya bahari kupata makao na kuongezeka.
Kuna samaki kama frogfish alikuwa amepotea na samaki wengine vile vile ambao walikuwa wamepungua, sasa wameongezeka zaidi.
Tulipotembelea hifadhi hiyo, hali ilikuwa shwari katika eneo la hifadhi ya Kuruwitu maarufu kama matumbawe ya mfalme. Muundo huo unastawi vyema. Dickson Juma na kundi lake ambao ni mabalozi wa uhifadhi wa matumbawe wanatueleza wakazi wamekumbatia mradi huu.
Hii inasaidia sote kwa jumla, kwa sababu kama unakota takataka unaziweka mahali ambapo pako sawa sawa, hii itafanyika kwamba samaki wataongezeka, na hata vile vile pia kasa hawatafariki, watazidi kuwa wanaongezeka.
Manake ukimtoa yule mnyama ndani ya maji kama starfish ama kama sheli zile za tiger shell, inakuwa ni vibaya, maana ni kiumbe kile, na ukikitoa huku nje ya maji kinapata shida.
Viumbe vya baharini vimezingira matumbawe haya ya kifalme ambayo yamebadili mazingira ya bahari. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka huu mambo yalibadilika chini ya mawimbi. Kupanda kwa nyuzi za joto baharini kulisababisha matatizo makubwa kwa matumbawe.
We had a terrible coral bleaching event, a worldwide global event in the beginning of the year, and that affected all the coral here. I think we've lost about 30% of our coral in this area, and it affected obviously the coral we planted for the king. However, we don't give up. We've replanted, we've learned which species is more resilient, and we've replanted that on his structure. And the structure remains to be a tourist attraction here. And so I think, again, the community have benefited from that.
They have been able to come back to life, and that's something we are very happy about because the corals we planted are resilient. And after the bleaching event, they are able to come back.
Katika miamba ya Kuruwitu, matumbawe ambayo yalikuwa sawa yamebadilika. Yale yanayokadiriwa kuwa hapa kwa zaidi ya muongo mmoja pia yameathirika, sababu kuu ikiwa ni kupanda kwa viwango vya joto na mabadiliko ya tabia nchi. Watalii sasa wakihamasishwa kutunza mazingira na kufuata kanuni wanapopiga roho pasi baharini.
Kwa hivyo sengine wengine huwa wanakuja kwa njia nyingine, wakifika pale huwa hawajui kama hapa ni no take zone. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuwazidi kuelezea watu ya kwamba uzuri ambao uko mahali hapa waache vile vile, ili wengine waje waze kuangalia zaidi.
Most people are now aware what is happening within the climate change sphere. People are now aware about the coral resilience and the restoration program that we have and how well people can be able to create adaptive and mitigation measures and how they are going to live within the climate change sphere.
I guess time will tell with climate change the way it is. But we do our best, I think, protected areas, getting the awareness out there, trying to reach out to governments, trying to reach out to people of influence that affect, the Poorer communities around the place, a lot of it is based on the first world countries are causing the most damage, and that is filtering down to the third world countries whose carbon footprint is minimal, to say the least.
Ujio wa Mfalme Charles wa Tatu katika eneo hili la Kuruwitu umekuwa manufaa makubwa kuendelea kutoa hamasisho na hasa kuweza kutunza mazingira ya viumbe baharini. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Kuruwitu, kaunti ya Kilifi.